Mwaka mpya.
Ina maana tuna siku ngapi za Christmas?
Christmas. Christmas kwanza.
Tatu, nne.
4 za Christmas.
Christmas Ijumaa wiki hii.
Yaani leo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa.
Leo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Christmas.
Ijumaa.
Ha?
Basi sawa jamani, siku mpya, wiki mpya ndo hii hapa leo Jumatatu.
Aya.
Dadas hapa tunasema Professional Monday. Uko wapi basi wewe ukiangalia Dadas? Sisi tunasema asante Mungu kwa kuweza kutupatia hii pumzi, hatulipii ushuru, tunaitumia bure. Lakini tutoe pole kwa wote ambao wameondokewa na ndugu zao, ikiwemo Mheshimiwa Jokate mkuu wa wilaya wa Kisarawe ameondokewa na baba yake, pole sana. Lakini pia MC Pilipili naye pia akaondokewa na mama yake, pole kwa wote ambao wamepoteza ndugu zao, ikiwa ndo msimu huu jamani wa sikukuu kama hivi, mtu unatamani uwe na ndugu yako, lakini Mungu naye ana yake. Nikwambie tu Dadas, imedhaminiwa na maji ya Kilimanjaro, maji ya uhakika.
Ya, poleni sana.
Karibu sana hapa, mimi naitwa Mae, lakini nipo na Mwanne pamoja na Najma.
Hello.
Hi guys.
Kwema jamani, how was
Hi.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
weekend? Jamani kwanza ya tutoe pole
Weekend ilikuwa good
Pole sana kwa
sana
sana sana.
familia ya Mheshimiwa Jokate Mwegelo, mtu
kwa Mheshimiwa Jokate Mwegelo.
Jokate.
wetu kabisa huyu. Tumeenda sana Kisarawe kumpa sapoti
Kabisa.
Kabisa.
na hili pia Mwenyezi Mungu ampe nguvu katika hili, lakini pia pole pia kwa MC Pilipili.
Kwa MC Pilipili, pole sana kwa kuondokewa na mama
MC
Rafiki yetu, pole sana msiba wa mama.
Pilipili.
The way nilivyosoma ile story kwamba alikuwa akienda kwenye shughuli ya mtoto wake.
alikuwa shafika kwenye shughuli, kashafika hadi ukumbini. Sasa akakumbuka kuna zawadi kaacha nyumbani, natakiwa aifuate.
Ndio.
Nichukue bodaboda hapo faster niwahi kurudi. Ndo basi tena.
Ndo ajali.
Ndo ajali.
Ndo za ajali.
Lakini Mungu siku zote anafanya kitu akiwa ana maana kubwa kabisa, ana nia njema. Kwa hiyo tunasema kazi ya Mungu haina makosa.
Haina makosa.
Mama ampokee, Mungu ampokee mama yake na Pilipili, lakini vile vile Mungu ampokee baba yake na Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Sisi kama dadas tunasema pole sana, tunasema yes, yeah.
Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa hiyo jamani, mimi sijaja tu na matukio, lakini yani nilikuwa nimeenda ui ui.
Ehe, weekend yenu zilikuwaje? Weekend ndo usitutanie na ulivyokuwa umedamshi.
Nendeni Instagram yangu jamani, @PauNajma. Nilikuwa nimependeza hatari. Mimi weekend yangu ilikuwa poa sana. Tokea Jumamosi. Jumamosi ilikuwa ni nilikuwa kanisani, nilikuwa tuna misele yangu, nilikuwa tunajumuia pale alfajiri kama kawaida, lakini Jumapili nilikuwa na harusi ya rafiki yangu Ulumbi, ameolewa na kakangu Oscar.
Wow. So
Kwa hiyo jana ilikuwa harusi ya Kijeda wanangu.
Arusha.
we.
Kwenda
Si ndio alikuwa mate?
Jumatatu lakini leo.
harusi ya Kijeda.
Si ndio alikuwa mate?
Kwa kuchapia somba.
Nilikuwa maids mimi na gang yangu nzima, kina Doris, kina Esther, kina Sonia, kina
Wacha.
Sawa, sawa.
Lucy, we kina Amy, tulipendeza sana.
Ila umependeza. Umependeza mpaka sasa hivi.
Ndiyo jamani, nimelembwa na Mae. Anataka tu nimtaje, amelipa.
Naona na vikopo umedamshi vikopo leo, macho kidogo yameonekana.
Jamani. Jamani, kwa jina ilikuwa siku poa sana, tulienjoy, tulifurahi, tulicheza. Yani ilikuwa poa sana.
Manake Najma macho yako kama ufuta. Kwa hiyo weka hivyo vikope kidogo macho yameonekana yapo.
Yaani umependeza, ehe.
Mimi bwana weekend yangu ilikuwa ndefu sana. Nataka Madam Kido hapa anisetesetie mambo yangu mpaka mwishoni kule wakati tunafunga weekend yangu watu waione nilikuwa wapi.
Kwa nini madam?
Haya basi tukaione weekend ya mwafo.
Yani mwisho mwisho wa kipindi sasa hivi tuendelee na mengine. Mwishoni mwa kipindi Madam Kido fanya mchakato mambo ya mambo.
Basi sawa.
Tutajua hatujui.
Mimi weekend yangu nilikuwa kanisani, baada hapo nikatoka nikaenda sehemu fulani, lakini sasa kwa bahati mbaya simu yangu ikawa imeishiwa charge.
Kwa hiyo sehemu fulani haina jina.
Sikuweza kupiga picha. Ni sehemu fulani hivi special.
Naona au ulikuwa na nani Mae?
Nilikuwa na mwanangu.
Unafunga mwaka mwa Mae.
Basi sawa, sikukuu ndio hizi hapa, msimu wa sikukuu. EastAfricaTV na East Africa Radio inakutangazia wewe mfanyabiashara mwenye biashara yako, uje utangaze biashara yako hapa na sisi. Tuna bando za aina tatu. Sasa ngoja nikutajie hizo bando alafu uone. Alafu kwanza bei sawa na bure tu. Yaani ni kwamba tu kwa, yani ni bure tu kwa sababu una ofa, yani ofa kama ofa kwa sababu ni msimu wa sikukuu.
Ofa kama lote.
Bando la kwanza unapata matangazo 20 ya kwenye TV, lakini 10 kwenye radio na matangazo 5 kwenye digital post. Sawa, yani kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, huko kote. Lakini unapata interview moja ya kuongelea mambo ya biashara yako inaendaje na umefaidika vipi hivyo. Lakini bando la pili unapata matangazo 10 ya kwenye TV, lakini 5 kwenye radio na 3 kwenye mitandao yetu ya kijamii. Bando la tatu unapata matangazo 5 Kwenye TV, matatu kwenye radio na moja kwenye mitandao yetu ya kijamii kama hivyo. Lakini kama utahitaji kweli kuja kufanya matangazo na sisi hapa, kwa sababu nishakwambia ni ofa, ni sawa na bure, unaweza ukatupigia. Namba zetu ni 0
Nini?
sorry, kwa sababu ya macho yangu na miwani sijavaa, nitajie tu namba.
Umesahau? Nishasahau mimi kama na matatizo ya macho mwenzenu.
Jamani, wavizee vingi humu ndani.
Yaani unaona ndugu yangu ushaanza kuona. Basi sawa, unaweza kutupigia kupitia namba 0787633313 au ukatutumia email kupitia sales@eatv.tv au sales@eastafricaradio.com. Karibu tangaze na sisi Festival Package.
Tunaenda mapumziko mafupi, tukirudi hapa tunarudi na soga ya kwanza. Basi sawa, siku zote soga ya kwanza huwa inaanza na current, yani trending topic, mambo ambayo yametrend huko mtandaoni. Lakini sasa kinachoendelea kutrend huko Arusha bwana ni kwamba si mnajua sasa hivi ni msimu wa sikukuu.
Ndio.
Na watu wanaamua kubanjuka, yani wanabanjuka huku wakiendelea kuisubiri sikukuu.
Wanajitoa fahamu.
Sasa mkuu wa mkoa wa Arusha huko ameagiza jeshi la polisi liwakamate madereva wote ambao wanaendesha wakiwa wamelewa, yani walevi. Na kama niliona picha wale madereva wakiwa wanawekewa vipimo fulani hivi kupima kama huyu kalewa au bado mzima, na kama umelewa au unaonekana unatumia kilevi unawekwa lupango mpaka sikukuu zote ziishe.
Wanawekwa ndani mpaka mwaka mpya.
Haki ya Mungu.
Yaani 2021 wewe mwenzetu tunapokea ukiwa mule ndani.
Mpaka mwaka mpya. Krismasi wewe huli, mwaka mpya wewe usherekei, mpaka sikukuu ziishe ndo unatolewa.
Sasa maisha gani kutoka kuingia mwaka mpya umetoka jela?
Sasa hapo sasa tukarudi hapa dadazi, tukauliza nini kifanyike kudhibiti madereva walevi kipindi hiki cha sikukuu?
Mambo gani haya?
Maana watu tena sikukuu ndo wanaonaga kama vile ndo tena basi tena.
Mimi ninadhani hili swala la ukaguzi ni muhimu sana na liendelee, kwa sababu msimu wa sio tu msimu wa sikukuu, tuko mwisho wa mwaka. Huu ni mwisho wa mwaka ambao tunatakiwa tuwe tena kwenye utulivu, unyenyekevu, kuomba rehema na toba na kutulia mbele za Mungu, kwa sababu anything happens. Vitu vinatokea muda wowote. Sasa wewe ujikute umekaa umetulia zako, pengine hata ilikuwa sio kipindi cha wewe kuondoka, ni amekusudiwa mwingine uondoke wewe. Dereva kalewa atupatishe sisi ajali, pengine utakufa ukapata ajali, ukavunjika mguu, ukaumia. Kwa nini uingie mwaka mpya na majeraha na madonda? Tuingie tena mwaka mpya na majanga? Hapana, haiwezekani. Mwaka 2020 umekuwa mwaka mrefu sana, umekuwa na mambo mengi. Niingie mwaka mpya tena nikiwa na mambo mengi. Kwa hiyo kwa kweli huyo mkuu anachokifanya huko ni kitu sahihi kabisa. Mimi nadhani hata hapa mkuu wa mkoa wetu afanye hili jambo.
Alifanya hili.
Yaani atakuwa amefanya jambo la maana sana. Afanye, kwa sababu wao pia watakuwa bado wanaendelea na kazi, lakini kuna mambo ya kucelebrate na kujiachia, na siku zote hapa kila Ijumaa tunasema do not drink and drive. Usinywe pombe ukaendesha gari, sio sahihi, kwa sababu unatuingiza hatarini, unatuweka matatani hata sisi ambao tumepanda hilo gari. Kwa hiyo mimi naona kwa kweli kuwe kuna huo ukaguzi uendelee, yani ni ufanyike tu ili watu wote wawe salama. Kunywa kwa starehe zako ukiwa umekaa umetulia, umemaliza, panda mtu akuendesha ambaye hajalewa. Wewe unaendesha watu ukiwa umelewa, unatafuta majanga. Kwa hiyo kwa kweli huu ukaguzi uendelee ili tudhibiti na kuondoa ajali msimu huu wa sikukuu. Watu washerekee kwa amani.
Mara nyingi katika kipindi hiki cha sikukuu huwa majeshi mbalimbali yanakuwa yanatoa taarifa zao kama vile polisi, lakini usalama barabarani pia wanakuwa wanatoa taarifa zao za watu kuchukua tahadhari.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa mimi ambacho nasema katika kuongezea hapo, wahusika wanaoshughulika na masuala mazima ya usalama barabarani wamwage sasa askari wetu, trafiki waenee kila kona, na wale trafiki wasikae sehemu ya kujibanza, yani wakae tu wazi wazi, yani wazagae kama njugu namna hii, yani hata yule dereva mwenyewe anakuwa anajihami mwenyewe barabarani, kwa sababu mara nyingi trafiki akishasimama pale barabarani, nguo nyeupe ikishaonekana, yani dereva moja kwa moja anaanza mwenye kujihami moja, anajua hapa mimi nikifanya uzembe nakamatwa, nachukuliwa hatua za kisheria.
Ndio. Waonekane.
Umenielewa? Kwa hiyo wajae, wazagae, yani wawepo katika kipindi hiki cha sikukuu. Yani umepiga hatua ngapi hawa? Yani umetaka upo katika spidi 20, ujaribu ngoja niende kwenye 50 kadogo, yani hawa.
Ndio.
Yani unataka 50 ngoja nipeleke kwenye 100.
Hawa hapa. Yaani unajikuta yani ile spidi 120 hauwezi kuifikia wala spidi 100, maana mtu mwingine hapa mjini hapa hapa atakaende spidi 180 utafikia enda mkoani
Ndio.
Ndo.
au anaenda nchi jirani.
Jamani, wakati anaenda tu hapo Moroko.
Hii spidi hapa na hapa, tembea katika spidi ambayo inaitakikana. Sasa wale trafiki watapokuwa wengi barabarani humu, katika kila kona mpaka barabara za uchochoroni hizi za ndani zile, maana zile za ndani ndio wanafanya makusudi, maana unakuta nyingine hazina matuta, basi mtu kashaliburuza mambo. Tena mi nasema pale kwetu Peace Roundabout wajae pale pale,
Mwanne ila
Pale ndo balaa.
wajae pale balaa.
Watu wanapiga kona kama zote.
Yaani watu wengine waizunguki ile raundi, yaani wakitoka huko moja kwa moja ananyoosha huku huku, azunguki hivi, mwisho wa siku anakuja kukutana face to face.
Wananyosha.
Ajali.
Kuna magari mengine yanakuwa anafanya fujo, boda boda anakwambia yaani mtihani, fujo, tafrani, hatuna amani na watoto wetu.
Vurugu.
Unaona hapa kifanya ikishindikana tu imekaishindwa, imeingia kwenye vibaraza vyetu, watoto wamekanyagwa. Kwa hiyo mi naomba jeshi la usalama, kikosi cha usalama barabarani wahakikishe kwamba askari wanakuwa wa kumwaga barabarani na asijifiche, kwa sababu wasipowaona hivi mtu anapeta tu.
Na mwanne, kwa karenti hii sio tu kwa madereva labda wa public transport kama daladala na mabasi na nini. Yaani hata kwa abiria hawa wa kawaida, yani mtu ana gari yake yenyewe. Amuone kama gari yake mwenyewe private.
Gari private.
Hamuone kama kuna haja hata wao pia madereva wakaguliwe, maana wao wenye magari ndio wanatanua sasa vizuri. Ameelewa sikukuu, anasherehekea, unamwambia nini na gari ni yake?
Kabisa.
Na pia kuna yale mabasi ambao vijana wanakodi wanakwenda kula sikukuu
Tumwage.
Bwana Costa,
Bagamoyo huko, mtu
Tumwage.
wewe tumwage.
anakwenda, watu wanakwenda sijui Bagamoyo, watu wanakwenda sijui Mikadi, watu maeneo tofauti wanakwenda huko Madege, sijui Vidimbu, sijui wapi huko.
Ndio.
Wahakikishe wale wanashughulikiwa ipasavyo.
Ne.
Tena ikiwezekana kwanza yale magari hakuna kwenda kukodisha vijana wa ajabu ajabu.
Alafu hii adhabu ya kusema wanawapa paka Christmas sijui mwaka mpya.
Makempi yale wamefunga tambara lao mbele kule, nakwambia yeye mtindo mmoja, dereva tumwage, dereva tumwage, dereva simamisha gari,
Kelele, vurugu. Hata wamwaga kweli.
Na wanamwaga kweli, wengine wanamwagwa.
imejichomwa na msumari. Na wana nyimbo zao hizo nyingine za ajabu ajabu, wanatukana humo matusi. Ukiangalia waliokuwepo humo ndani vibinti vingine vidogo vidogo, form 1 shule ya msingi, wanaume, yani mtihani tu mtupu, tafrani.
Na wengi huwa ni watoto watoto.
Wakiwaona toka mahali wastopishe, washushwe kila mtu kwao.
Unajua mtu huwe excited, lakini excitement zisizidi. Kuwa na furaha napo kukizidi sana unaishia kuingia kwenye majanga.
Wanakuambia furaha huleta majonzi. Kwa hiyo unafurahi, matokeo yake unakuja kulia.
Unaona?
Kiukweli mimi naona yani serikali hapa iangalie tena msimu huu wa sikukuu na sio mwaka mpya tu. Wanaonaje kama hata huku kwetu mkuu wa mkoa akafanya hivyo, lakini wakaachiliwa Pasaka kuisha. Kwa sababu sikukuu hapa tunaongelea hapa kati kote tunakuwa tunasherehekea sikukuu, kwa hiyo mpaka Pasaka.
Maya jamani.
Ikiisha Pasaka watolewe sasa, hapo tutakuwa tumemalizana. Mimi naona iwe hivyo kwa sababu watu wanapoona mwaka unaisha, mwaka bado hujaisha, ila mtu anaona kama vile ndo amemaliza mwaka, wakati mwaka hujaisha anaona yeye ndo kayapatia maisha, wakati
Ni kalenda inageuka tu, kalenda inageuka, tarehe zingine zinakuja na mwezi mpya.
kuna watu wanapoteza maisha bado sekunde moja tu kufika mwaka mpya, na watu wanapoteza maisha, ila yeye anaona hizi siku zilizobaki hizi ni msimu wa sikukuu, na sisi hapa East.
Unaona eh?